اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu wa malaikatuhu was-salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumi la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, aloziumba siku na miezi. Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki sifa, anayeondoa siku pia na miezi na karne. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na msifu na tubia kwake. Nashahidilia kwamba yeye ni mmoja, hana mshirika. Nashahidilia kwa mara nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimiminikie yeye na alize na swabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku Mwenyezi Mungu atamwaibisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajalul ataya, kumcha na kumwogopa Allah ni zawadi bora aliyotupa Mwenyezi Mungu, pia ndilo jambo pekee aliyotuwekea katika kitabu chake litakalotufaa zaidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyinyi Waislamu nakuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Amesema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, ismahuni na kuombeni samahani, nizihamishe akili zenu, mtazame kalenda ya Kiislamu ni tarehe 3 za mwezi wa Rajab, ambao ni mwezi Uislamu uliuzungumza sana na una mengi yaliyosheheni kheri nyingi sana. Waislamu, Rajabu ni mwezi pekee ulichukua majina mengi tofauti na mingine miezi. Waliuita Rajabul Asabu, ukaitwa Rajabu Mudhar, ukaitwa Rajabu hivyo hivyo, ukaitwa Rajabul Murajabu. Hayo yote ni katika majina yake, lakini wana malengo Waarabu. Mara nyingi binadamu au kiumbe kikiwa na majina mengi huwa kina nafasi tofauti na nafasi ya viumbe vingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana majina matano, akazungumza mimi na majina matano. Hakuna kiumbe kilishapata majina matano, na ndio maana akawa bora katika viumbe vyote. Anasema ana Muhammadu, ana Ahmadu, ana al-Mahi, ana al-Aqib, ana al-Hashir. Mimi ndio majina yangu hayo ni matano. Mimi naitwa Muhammad, na mimi naitwa Ahmad, na mimi naitwa Mahi, na mimi naitwa Aqib, na mimi naitwa Hashir. Akawa ndiyo kiumbe bora katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliviweka hapa ardhini hata mbinguni. Mwenyezi Mungu akachukua majina yakawa mengi mno, 99 kwa yale ambayo tunayafahamu, zaidi ya 99 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo. Akawa ndiye bora kuliko vyote ambavyo viko duniani, ambavyo viko mbinguni, vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ni sababu pekee ya kumfanya aishi milele au akae milele na hana mwisho. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Rajabu ikachukua majina mengi, Rajabul Asabu, eti Rajabu ya kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazimimina kheri nyingi katika mwezi wa Rajabu, ndio ukaitwa Rajabul Asabu kwa sababu ya subullah lilibad, Mwenyezi Mungu anazimwaga kheri nyingi kwa waja wake. Ukaitwa Rajabu Mudhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mtume alitamke hili neno, huyu mwezi unaitwa Rajabu Mudhar, mwezi wa kabila la Mudhar, lilikuwa likiutukuza. Ndilo kabila pekee halikufanya utundu katika huyu mwezi, liliutukuza mno, likawaambia Waarabu, mtume hajaja, mfahamu ya kuwa huyu ni mwezi wake Allah, msithubutu kudhulumu nafsi zenu. Ukaitwa Rajabul Murajabu, neno ambalo Mashia wanalipenda. Nilitaka tu niwakumbushe kuwa na vyao tunasoma.
Ukaitwa Rajabul Murajab kwa sababu Muhammadul Baqir ndo aliita hivyo, na Washia wanafurahishwa na mimbari zitazungumza za Mashia ya kuwa unaitwa Rajabul Murajab, Rajabu ambayo ina heshima. Wanachuoni wakaita Rajabul Muazzam, Rajabu ambayo ina utukufu katika Uislamu. Yote haya ni majina yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtaja moja kwa moja katika maneno yake. Jamani, nyakati zinarudi katika asili yake. Mwaka utakuwa na miezi 12. Ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Miezi mitatu itafuatana, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, kisha Rajabu Mudhar na mwezi wa Rajab ambao ulikuwa ukitukuzwa na kabila la Mudhar. Kwa hiyo ni mwezi ambao umesheheni mambo mengi. Kupita huyu mwezi ukauacha, haukujua yale ambayo ulifunzwa, utakuwa hujautendea haki au hujasimama nafasi yako. Ibadallah, likulli hadathin hadith, kila tokeo lina mazungumzo yake. Wamezungumza wenye lugha zao, likijitokeza tokeo utalizungumza. Ndivyo hivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukija mwezi mtukufu wa Ramadhani anazungumza Ramadhani, ukija mwezi kadhaa anazungumza matokeo na yale ambayo yalitendeka katika huyu mwezi. Ilikuwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipanda mimbari. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka Waislamu wote, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya hii miezi, msidhulumu nafsi zenu ndani ya hii miezi, msifanye maasi. Mwenyezi Mungu alitujua sisi ni wako, tunakosea sana, lakini katika hii miezi mjitahidi basi, msionekani mmevunja sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, idadi ya miezi kwake Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Kisha akataja miezi minne mitukufu, msivunji sheria kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamaliza akisema dhalika dinul qayyim, hiyo ni dini iliyonyooka na ina nafasi kubwa ndani ya Uislamu. Amesema hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijua tu kuwa mimi nimeshaingia katika hii miezi, kisha lazima nibadilike tabia, nilikuwa muongo, nilikuwa natapeli, komisio zisizokuwa halali, nilikuwa nafanya hivi, vyote niepuke. Mwenyezi Mungu akasema kujua hilo na kulitekeleza na kuchukua misimamo kama hiyo, dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka na ina nafasi kubwa na uzito ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, ndani ya Rajabu lam tasihu, hakuna ahadithi ambazo zilikuja kuwa sahihi. Mwenyezi Mungu karuhusu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaruhusu kufunga, hakuna. Zote ziko maalula, zote zina magonjwa, zina dosari. Ni kweli zimeandikwa katika vitabu, ni kweli mlizisoma, ni kweli mliambiwa, ni kweli mlipokea, lakini zina magonjwa hizo. Amesema Ibn Qayyim al-Jawzi, zote hadithi sita ambazo zinawaruhusu mfunge, zote zina magonjwa, na kama zina magonjwa huruhusiwi kupokea na kuchukua kitu ambacho mtume hajakizungumza. Ukidai kuwa kimetoka kwa mtume, moto unakusubiri. Man kadhaba alayya mutaammidan, atakayeniongopea kwa kusudi, falyatabawa maqadahu minan nar, ay tabawa maqadahu minan nar, kisha chukua nafasi ya moto, kisha chukua viza yake ya kwenda motoni. Amesema hivyo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Ibadallah, ndugu zangu waumini, yako mengi ambayo mtayasikia kuwa mwezi wa Rajabu yalitokea mengi katika yale ambayo yameandikwa katika Uislamu. Isra wal Miraj walizungumza na vimeandikwa kweli ya kuwa ulijitokeza Isra wal Miraj ilijitokeza katika mwezi huyu wa Rajabu, lakini hatujapata dalili ambayo inaweza ikatushibisha sisi Waislamu tujue kuwa ni kweli Isra wal Miraj ilikuwa ndani ya huu mwezi wa saba ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizungumza. Wala umum, ndugu zangu waumini, kujitenga mbali na maasi ni sheria, kujitenga mbali na madhambi ni sheria, kuwa mbali na ibada hivyo muraghabun fiha shar'a, sheria inakutakeni kufanya hivyo. Ibadallah, ndugu zangu waumini, vitabu vyote katika vitabu ambavyo vilivyozungumza matokeo yaliyotokea ndani ya mwezi wa Rajabu hayana ila, hayana ugonjwa, hayana dosari, hayana vumbi.
Matokeo ambayo yanahusu Ijumaa yetu ya leo ni Ijumaa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihutubu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihutubu Ijumaa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakan tusama yaumul uruba, ilikuwa inaitwa siku ya Kiarabu. Haikuwepo Ijumaa kama Ijumaa jina. Mtume hajapata sheria ya kupewa Ijumaa, haikuwa inaitwa Ijumaa, ilikuwa inaitwa siku ya Kiarabu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akafaradhishiwa kuswali swala ya Ijumaa. Adhuhuri haitosaliwa kwa yule aliyoswali Ijumaa, na yule ambaye amechelewa Ijumaa ataswali adhuhuri. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzawadia Mtume Muhammad aiswali Ijumaa. Alipopata hii sheria Mtume yuko katika safari, aya imeteremka, hajafika Madina bado yuko Kuba na kuja, sheria inatoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala inamlazimisha asimamishe Ijumaa. Masahaba wa Madina wakaisikia sheria, walivyoisikia sheria akakusanya watu. As'ad ibn Zurara alivyowakusanya watu ghadahu, akawapa chakula. Alivyowapa chakula kisha akawa amewahutubia. Alivyowahutubia akawasalisha rakaa mbili. Hivyo ndivyo ilianza Ijumaa. Asad ibn Zurara, porte parole wa Mtume, alikuwa Madina. Alipokuwa Madina anatazama kile kitendo anakifanya Asad ibn Zurara. Mtume akaingia Madina akakifanya mwanzo kabisa wa ujio wake wa Madina, miaka kadhaa yuko anawasalisha watu kisha anawahutubia mpaka ikateremka aya. Wakiona biashara wanaondoka, wanakuacha. Walikuwa wameshasali mashia, nendeni mkasome vitabu vyenu. Hawakuacha sala Waislamu, sahabatu Rasulillah, kama jinsi mnavyofanya siku ya Idi, wanaswali kisha wanahutubu. Lakini kuna wale ambao wanaswali na wananyanyuka, si kwamba wamemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni vyema wakae, lakini si kwamba wana madhambi walioyatenda. Waislamu watukufu, ikawa ni sheria ambayo imekwenda sawa na jinsi Asad ibn Zurara alivyosalisha na Mtume akasalisha hivyo. Kisha ikabadilika sheria. Ni kawaida sheria Mwenyezi Mungu anakwenda anaibadili hasaba zamani wal makani, kulingana na nyakati na nafasi. Mwenyezi Mungu akaibadilisha, mtaanza khutba kisha mtaswali baada ya khutba. Ikawa Ijumaa imesaliwa hivyo ila yaumina hadha, mpaka siku hii ya leo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alikuwa kiswali kabla hajama Madina, anawasalisha watu swala ya alfajiri. Majini huku yanasikia sauti zinasikika za kisomo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakajua ndio maana mbingu imelindwa. Walikuwa wanaibia habari, wanakwenda huko wanasikiliza jinsi Mwenyezi Mungu anatoa amri. Mwenyezi Mungu anasema hata idha fuzia an qulubihim qala madha qala rabbukum. Akitaka kuzungumza Mwenyezi Mungu, viumbe vyote vinapoteza fahamu. Fayakunu awwala man yufiqu Jibril, anakuwa wa kwanza atakayeamka ni Jibril. Anapewa amri, leo atachukuliwa fulani, leo patakuwa hivi, ajali ni hizi, leo ni mvua, leo ni jua, leo ni kadhaa. Amri zote anazipata, anazipeleka kwa malaika wengine, na malaika wanawahamishia wengine mpaka mbingu ambayo mnaiona. Huyo ndio utaratibu Mwenyezi Mungu alizungumza. Akitaka kuzungumza wote lazima wapoteze fahamu. Ndio utaratibu huyo aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa na tabia majini, wanathubutu kwenda kuiba habari kule, wanasikiliza huku wanapewa habari malaika, mtafanya hivi, wao wanasikiliza, wanakuja kuzitonya kwa wale makohani na wachawi ambao wako duniani. Huyo ndio ulikuwa utaratibu, na ndio maana uchawi wa kale ni tofauti na uchawi wa sasa. Suleimani aliruka, wakaruka naye mchana alanan, faltabasa al-amru ala nas, mambo yakawachanganya walimwengu. Anaruka ni mtume wa Mungu, lakini mbona na wao wanaruka? Mungu akashusha sheria, sio kwamba wanaruka ni muujiza. Suleimani nimempa nguvu, nimempa uwezo, ni muujiza, lakini hawa wanaruka ni uchawi. Watabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, wamefanya na wanasoma kile ambacho Ufalme wa Suleimani unakifanya. Na kuhakikishieni mama kafara Suleimanu, Suleimani sio kafiri kwa uchawi, walakina shayatina kafaru, mashetani ni makafiri, wanaibia habari kisha wanakuja kuwatonya walimwengu. Hivyo ulimwengu unaharibika. Ikawa uchawi wa kale ni tofauti na wa sasa. Ni kweli kuna wachawi, ni kweli kuna waovu, ni kweli kuna makohani, lakini ni tofauti na wale waliokuwa wakiruka usiku na mchana pia, na pia waliokuwa wanajua vingi. Lakini mbingu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja duniani kalindwa. Ilivyolindwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukulu majini mazungumzo yao katika Suratul Jini, wanasema hivi: sisi hatujui ya kuwa tukigusi mbingu hatujui kipi ambacho kimebadilika, tunapigwa vijinga vya moto, tunapigwa na wengine wanapoteza maisha, hatujui ni shari imetakiwa duniani kwa wana wa ulimwengu au ni kheri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaletea. Hivyo Waislamu, Ibilisi kama Ibilisi katika kitabu Talbisu Ibilisi, kwenda karatasi ya 72 nenda mpaka 77 umsome. Hichi kiumbe ni kibaya kweli kweli, kinajiongeza na kinafikiria mbona silaha zangu zimeanza kupungua nguvu. Kikasukuma majeshi duniani, piteni mtazame mjue kuna nini ulimwenguni. Walivyomkuta Mtume anaswali swala ya alfajiri, wakajua vyema ndio ule tulioambiwa atakuja, anawasalisha swala ya alfajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nafaru minal jinni yastami'una alquran, kuna kundi katika majini walikuwa wanasikia Qur'an. Lakini hapo sasa kuna walioamini pale pale waliposikia maneno ya Allah, na kuna wale ambao walirejesha habari kwa Ibilisi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Majini walivyoamini walibaki pale wanatazama swala ya Mtume. Alikuwa mmoja ambaye ana historia nasi siku yetu ya leo, alikuwa mmoja ambaye atatuhabarisha siku yetu ya leo. Nendeni katika kitabu Subulul Huda war Rashad ila Tariqil Ibad, karatasi ya 14 juzu la pili, uhondo unapatikana. Ana habari nzito na sisi. Huyu jamaa ni mcha Mungu. Ni kweli kuna wacha Mungu na kuna waovu wanaovunja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitoshi reference, nenda Bidaya wa Nihaya juzu la 6 usome 219 mpaka 27. Amezungumzwa huyu jamaa, ni ndugu yetu, ndio ni ndugu yetu, ametuhabarisha. Alikaa mtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faraghan min salati, kamaliza sala yake Mtume, anakokota tasbihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamuhoji Mtume, anataka ajue wewe nani, ulitumwa kwa watu gani? Ulitumwa kwa binadamu tu au sote ulitumwa kwetu? Akawa na muhoji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mfasaha Mtume, alikuwa anajua kujibu Rasulul Umma, akampa majibu ambayo yushfi ghalila qalbi, yakawa yanamtosha huyu kiumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaondoka, lakini aliondoka na mwenzake ameuweka mkono wake, anamwambia bayanaka katika manshat, katika makra, tunakiri na tunakupa baya kale, kwa yale mazito tuko na wewe ya Rasulullah, kwa yale mepesi tutakuwa na wewe. Sie ni Waislamu, Waislamu watukufu. Wakaondoka zao wakaenda. Mtume anawatazama wanakwenda, hajawa na dola bado, bado ana watu wachache kweli kweli. Akawatazama jinsi wanavyoondoka, akasema maneno yake yakaandikwa na historia, alkhatu yabqa zamanan ba'da katibihi wa katibu alkhati tahta al-ardi madfunu. Tayari yameandikwa, tutayasoma, watayasoma walimwengu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowatazama wawili akasema haya maneno, ya sarqu satamutu fil ardi alfalah wa yukafinuka rajulun salih min ummati. E Sarqi, aliyokuwa anauliza, anamuuliza Mtume maswali, anaitwa Sarqu. Ewe Sarq, na kuhakikishia utakufa katika ardhi, hakuna mtu atakayekuzika, ni mmoja katika umma wangu. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayazungumza hayo maneno. Siku za zigandi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akenda Madina. Alipofika Madina akaishi kama kiongozi wa Madina, akalituma jeshi lifungue miji. Mtume akaondoka siku ya Jumatatu. Mtume alivyoondoka utawala wa kikhalifa ukaanza, ukachukua miaka 30 ukaondoka. Thumma almulku, Mtume anasema na huyu utaondoka, kutakuja ufalme. Ufalme ulivyokuja mwaka wa 99 akahukumu mtu anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Ni mtu ambaye wa Sunni, ambaye ndio sisi wa nahnu fakhurin, na sisi tunajifakharisha kuwa tuko katika sunna. Wa Sunni wakawa wamemkubali huyo mtu anafaa, na hata maadui wa Allah Ashia na wao wakamkubali. Ni mara chache mno kumsikia mtu anaitwa Umar anapewa nafasi katika ulimwengu wa Kishia, na Mashia wakamkubali. Umar ibn Abdul Aziz akapanda mimbari akamwambia, nawaamrisha kuanzia leo khutba itarudi kwenye mfumo aliouweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Walikuwa wakitoa khutba miaka yote toka ufalme unaanza mwaka wa 40 mpaka mwaka wa 99. Wakitaka kumaliza khutba lazima wamlani Ali ibn Abi Talib ambaye ni mdogo wake na Mtume, mkwe wa Mtume katika mlango mwingine, kiumbe ambaye ana nafasi kubwa katika Uislamu, Amirul Mu'minina. Wanamlani, Allahumma lana Aliyan, Mungu mlani Ali, Mungu mlani Ali. Siasa hii ya kinasa, siasa ni uchafu kweli kweli, unaweza ukampelekea mtu kuwa kubadili andiko. Walifanya hivyo ina minadahri, miaka imekatiza wanafanya hivyo. Alipopata utawala akawakatalia, msifanyi hivyo, mtakosea, mmevunja sheria. Badala ya kufanya hivyo mseme haya maneno, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aya ambayo katika nchi yetu hii hakuna khatibu anaiacha ila wachache. Mungu anakuamrisheni uadilifu, ya'muru bil adli wal ihsani, na mtende wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, wapeni, zipeni familia zenu, zipeni familia, wawezesheni waweze. Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari, amekataza uchafu na uovu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal baghi, na dhulma amezikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakuonyeni ili mpate kuwaidhika. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hivyo, akamwambia badala ya ile dua mliomba wekeni hii aya. Umar ibn Abdul Aziz akatupa mwelekeo na njia ambayo tutaipitia makhatibu wote wakati tunawahutubia, tutasoma hii aya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Ibadallah, ndugu zangu waumini, alivyokataza asilaniwi Ali, miaka na umri amelaniwa. Hapa ndipo mashia wakatazama na wao wakawekeza na wao wakazungumza, lakini historia inawafuatilia, hawatachomoza, hawana njia ya kupita. Mashia ni vigumu mno kwa yule ambaye anakwenda katika vitabu vyao. Utauona ukafiri, utauona uovu, utavijua vitimbi vya mashia ndani ya Uislamu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, akaja msomi wao Kuthairu Azza akamsifu Umar ibn Abdul Aziz akisema, walita falam tashtum aliyan walam tukhib bariyan walam tasma maqalata mujrimi, umepata utawala falam tashtum aliyan, au kumshutumu wala kumtukana Ali ibn Abi Talib. Hukufanya hivyo, hukufikia kumtuhumu kuwa yeye alikuwa muovu. Umefanya vizuri. Walita falam tashtum aliyan walam tukhib bariyan, haukuwatisha pia walimwengu. Walam tasma maqalata mujrimi, haukusikiliza maneno ya waovu. Hao ni mashia ndio wanazungumza, haukusikiliza maneno ya waovu. Kisha akaendelea akamwambia, fama baina sharqi al-ardi wal gharbi kulliha munadin yunadi min fasihin wa ajami, mashariki na magharibi hakuna yote tumeshamsikia anadai ya kuwa wewe ulimuibia, hatujamsikia. Akaingiza sumu. Hawa ni watu wabaya, akizungumza hivi analili analenga, akaingiza sumu akisema, kumbuka sasa, lau yastatiu almuslimuna laqasamu, Waislamu wote wangeweza, wangesema, wangekugawia.
Laka shatra min amarihim ghaira nudami, kila mmoja anakupa mwaka mmoja mmoja uishi milele. Lakini kuna maneno kayaficha, eti uishi milele kama jinsi anavyoishi Mahdi yule ambaye yuko pangoni. Tizama, hayazungumzi, lakini wenye kujua ndimi za Kiarabu na asrar wanajua vizuri alichotaka kukisema. Hivyo ndivyo alikuwa Umar ibn Abdul Aziz, Ahlu Sunna, ambaye aliwahukumu wa Sunni, akakosa zaka atampa nani katika nyakati zake. Miaka miwili na miezi kadhaa alihukumu ulimwengu, akaondoka ulimwengu. Aliondoka mwezi wa Rajabu. Kulikuwa nini kabla aondoke? Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Umar ibn Abdul Aziz fi ukhrayati hayatihi, mwishoni mwishoni mwa uhai wake anatembea na wale ambao ni hashamuhu wa maukibuhu, wale ambao wanamzunguka na kumlinda. Alivyopita katika Sahara akamuona nyoka amekufa. Alivyomuona nyoka amekufa akashuka mwenyewe. Alivyoshuka mwenyewe jeshi akamwambia, mimi atawala al-amra, nitafanya kile ambacho utaniamrisha, niache nisogee. Akasogea jeshi, Umar akamwambia nenda pembeni. Akamtazama ule nyoka, kisha akachukua kilemba chake cheupe akamweka katika kilemba, akamkafini, akamvika kilemba vizuri na kumstiri, kisha akafukua ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfunika. Anamaliza kumfunika, akasikia hatifu ni hatifu, akasikia sauti inasema, ya sarqu, e sarq, wallahi ushhidu Allah, naapa kwa jina la Mungu, naapa kwa jina la Allah, na Allah ndiyo shahidi. Nilimsikia Mtume anasema satamutu fil ardi falah, utafia katika ardhi ambayo hakuna mtu. Wayukafinuka rajulun salih minal muslimin, atakuzika ambaye atakustiri na kukupa sanda ni mmoja katika wacha Mungu katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni fahari kujifakharisha huko katika umma wake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Akawa amesikia haya maneno akauliza, man antum yarhamukumullah, nani nyie? Wakasema sisi tulikuwa na sarq, sisi ndo tulibaki duniani tuliombai Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika uzito, katika mepesi, yeye kama mtume wetu. Hivyo na sisi tunatoa bai moja kwa moja, tunambai kiongozi wetu moja kwa moja katika mansat, katika mepesi, katika mazito, madama hajakhalifu chochote. Mpaka siku ya leo tunatoa bai min baid kwa wale ambao hakubahatikia kuhudhuria, bai moja kwa moja zimfikie, kwa sababu ni millatun wa dini, ni mila na ni dini kufanya hivyo. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhil anwar wal jabinil azhar ashafi'ul mushaffa'u fi arasati yawmil mahshar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر وزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.